Gani ambao huwezi kupenda ufanye naye kazi Kalemie?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uvira chemchemu ya vipaji, na siku ya leo niko pamoja na msanii kutoka Visionnaire Team kutokea Kalemie hapa, na saizi tumempokea, yuko hapa Uvira. Ilikuwa kidogo tu na nini hivyo mambo yamepishana, lakini kwa bahati nzuri tuko naye hapa hivi. Anaitwa Vladimir, mimi naweza namuita Putin. Sijajua kwamba ni Putin yule ambao namjua mimi au vipi au naweza kumuita kwa jina lingine ajitambulisha mwenyewe, lakini kuwa na hilo kwanza. Eh bana, karibu.
Ah, merci beaucoup, merci vraiment.
Mambo yako sawa?
Ah, mambo yako bien kabisa.
Nakuona kabisa mambo sio mabaya. Wanakuita Vladimir Putin.
Bananita Vladimir Shakis Boy.
Ah, Shakis.
Yeah.
Nikafikiri ni Putin yule wa Urusi, rais wa Urusi hivyo.
Hapana, hapana.
Umeipenda ile jina mpaka ukajiita hivyo?
Ya, ni jina kwanza ni jina iko na nguvu.
Okay.
Ya, c'est pourquoi on m'appelle Vladimir Shakis Boy. Ni jina kwanza yenye inanifanya kuwa najikubali.
Mhm.
Ah, ni jina bien sana. Yeah.
Okay, ya, tumeona hapa katikati tuzungumzie kazi yako ambayo umeifanya ambayo inaitwa Kumekucha.
Yeah.
Moja kibao kizuri sana. Idea mpaka kafikia wakati na ukatengeneza kibao Kumekucha ilikuwaje?
Je peux dire que mpaka nifika idée na kuya kufanya chanson Kumekucha na se ni idea ya ni kufatana vie yenye batu beko na vivre.
Okay. Yeah.
C'est pourquoi nilipata ile idée.
Okay.
Ouais.
Tuende moja kwa moja, saizi kibao kimekuwa ni kikubwa sana zaidi. Ukiangalia kina watazamaji zaidi ya watazamaji 4,000 au 4500 ambao tayari wameshatizama hivyo katika YouTube yako hivyo. Mapokezi ni mazuri. Mapokezi hayo umeyapokeaje haswa wewe?
Na sais que kwanza nafurahi sana parce que chanson vraiment ilitoka kwanza maka nasema ilitoka ni siku yenye siku ya bénédiction, ni chanson yenye ishabarikiwa sana.
Okay.
Ilitoka le 1er janvier 2024.
Okay.
Donc mwanzo wa mwaka tu tunafungula mwaka, ndio chanson nasema nilifungula nayo mwaka.
Okay.
Ni chanson yenye ilipokelewa bien sana, batu biko na consommer partout. Ouais.
Mitaani sasa watu wanasemaje baada ya kuona umeachia ile kazi mpya?
Ah, vile nasema ni chanson ilitoka kwa le 1er janvier 2024. Chanson yenye iko na bénédiction.
Okay.
Donc bantu ni basha ipenda sana na ni chanson yenye ishakubalika sana. Yeah.
Of course Kumekucha ni moja kibao design yake fulani hivi, ukiangalia kuna mapiano ndani yake hivyo, ukisikiliza mziki ambao ni mtamu fulani hivi.
Yeah.
Hebu tuambie gharama ya video mpaka kafikia gharama yote na yote, audio video ilikula gharama ngapi?
Unajua na video je peux dire ni gharama kubwa sana, ni donc ni dépense moi ilipita pa dépense moi mingi sana, mais je peux siwezi ta.
Okay.
Yeah, mais ba ah siogopi, ila ni dépense moi kabambi sana.
Unaogopa? Okay.
Unaona kitu kikiangalia tu kisikiko.
Yeah.
Unakiangalia tu kisikiko, unaangalia kwa video. Ni video mwenye iko kilo. Donc ucomprendre tu ni gharama moi ilipita pale uta comprendre. Yeah.
Okay, twende Vladimir nikuite hivyo kwa sababu unaweza kusema Vladimir Putin ni sawa tu au vipi?
Yeah. Ah, ni unavyojisikia. Yeah.
Au Shakis?
Shakiz normal.
Okay. Twende moja kwa moja. Saa hizi tayari umeshaachia kibao hicho hivyo.
Yeah.
Mipangilio mingine ikoje?
C'est que mipangilio ingine kuna kuya.
Okay.
Donc mambo ingine iko en cours de traitement. Et après chanson ilitoka hapa Kumekucha, batu bakuwa na espoir kama kuna keki kingine kia bien. Ya mipangilio ni management kisi ya iko napanga.
Okay. Hebu turudi nyuma kidogo hapa, tayari umesainiwa under label ya Visionnaire Team. Hebu tuambie siku ya kwanza kabisa umeambia bwana Evan Shakis, leo nataka uje kusainiwa katika lebo hii hapa ambayo ni Visionnaire Team. Ile siku ilikuwaje kwanza? Moment tuambie kwanza, hebu simulia mashabiki ambao wanakufuatia saa hizi kupitia Mapya Uvira. Ilikuwaje ile moment ile? Ilikuwaje hasa?
Moment ya mama aliniambia kama utakuwa artiste mu Visionnaire. Primordial kwanza c'est kama avant kwanza ya signer mu Visionnaire, PDG wa Visionnaire Team nalipostaka ku WhatsApp, anaandika kama une fois napata manager mimi namusinye Shakiz.
Okay. Okay.
Okay.
Donc il fait ya kuona ile tu ile poste tu nilionaka tu ile directement nikafurahi, nipe ile furaha ilianziaka.
Okay.
Donc ça bananya sana signer sa contrat sana nyasa mu Visionnaire yenyewe sasa. Donc mafuraha ilikuwa ishongezeka. C'est ça, donc ni furahi sana parce que ni kitu kimoja kia munene, parce que label ya Visionnaire ni label inapikaka sana artiste mbali, label inakuwa na soutenir surtout la jeunesse. Ouais.
Twende moja kwa moja kwa sababu tayari ndo uko sasa kwenye Visionnaire Team.
Yeah.
Moja ya timu ambayo ama moja ya management ambayo inajielewa, moja ya label ambayo inajielewa vizuri sana zaidi. Makubwa ambayo utakayofanya hapa katikati yake ni yapi hasa ambayo unaahidi kwamba hii bana hii label tayari imeshanishika kwa yale mabaya ambayo nilikuwa nayafanya au vile vitu lazima nikosoe vitu fulani fulani hivi?
Kitu ya kwanza tasema label Visionnaire kama ilifika na nirecruter na kunichagula kuingia mwa ile team, kitu ya kwanza iliniaminia.
Okay.
C'est ça, kitu ya kwanza iliniaminia. Alors na mimi il faut nionyeshe kama baliniaminia, il faut ni travailler.
Okay.
Donc kitu naahidi ni kutumika. Il faut nitumike nguvu sana, il faut nifanye mambo ya bien sana, mambo yenyewe batu watakuwa étonné. C'est ça.
Kitu gani chenye ambacho unaona mpaka saizi lebo yako ambayo ya Visionnaire Team ambayo haijakufanyia na ungependa kufanyie?
Ah, muda siaona hata kitu parce que ni naweza sema c'est au début. Ni mwanzo njo. Alors mimi niko nafuata kwanza management. Niko nafuata donc kile kitaniambia njo kile nitafanya.
Okay.
C'est ça.
Saizi una hamu kufanya collab na nani?
Sasa hivi no, naweza kuwa na hamu ila siwezi fanya parce que niko nafuata programme ya label.
Okay.
C'est vrai niko na hamu ya kufanya collaboration na artiste fulani, mais siwezi lancer parce que niko nafuata kwa programme ya label. Ouais.
Oh, twende moja kwa moja. Oh, umesainiwa kwenye lebo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, niseme kwamba sijaona post yoyote ile ambayo wa CEO ambaye ni Cleopatra Marina, nadhani kwamba hivyo ndo CEO kwa sasa ambaye yuko mle ndani hivyo.
Yeah.
Sijaona post yoyote ile ambayo kusema kwamba labda huenda mko naye na nini hivyo. Unadhani ni kwa nini hasa?
Awaona post niko naye.
Mimi bado sijaona.
Wewe njoo yaona.
Labda watazamaji labda waweza kaniambia kama umeshaona unaweza ukaandika comment kidogo ba umeshaona ilikuwaje, picha ikoje, alafu mambo mengine yatakuja baadaye.
Nishapitisha moment na Cleopatra Marina.
Okay.
On avait tulifanya challenge, même si tu vas sur TikTok utakuta challenge ya mimi na yeye ya chanson yangu.
Okay.
Donc amna.
Hebu tuambie kwanza, baada ya kusikia kwamba Cleopatra Marina umesainiwa mle, yeye kivyake sasa alijisikiaje?
Yeah. Naweza nikasema alisikia sana. Donc sijui kama alijisikiaje, ila najua selon mimi niko na raison, alisikia sana bien.
Okay.
Parce que kuna banasema kwa moja ndio nguvu. Parce que une fois mimi naungana na Cleopatra Marina tunatumika, tunatumikia label, tutafikisha sana mbali parce que mtu mwa vraiment c'est vrai, mais banasema kwa umoja ndio nguvu. Kama kuna travail pamoja, kama kuna travail en collaboration, mambo yanaenda sana mbali.
Ndio. Katika hii ngoma ambayo umeandika, je, Cleopatra Marina naye alichangia idea kupitia hii ngoma ambayo mlifanya naye kazi, ulifanya ambayo ulifanya kazi wewe?
Naweza nikasema mona idée parce que nilikuwa sikutana naye, sikukutana maki ile ma période ya mi ya kwenda kufanya chanson nilikutanaka naye, tulikutanaka naye, c'est vrai, mais ile programme ilikuwa ya mimi kuya kuimba.
Okay.
Donc programme ya mimi kuya kuimba tukia pamoja sisi tulina non. Donc nasema ku contribuer idée.
Okay. Hivi ikifikia wakati fulani hivi, Cleopatra Marina kwa mfano anaachana na lebo ya Vision Team, anaachana nayo hivyo akaitukana, wewe reaction yako itakuwa ni aje?
Alo chena nasema ke anye peka na chakula, mimi sitafuata siwezi kufuata bia mtu kuna siwezi kumkataza mtu kile kenye kuna napenda, wala siwezi kuréagir parce que je ne sais pas pourquoi yeye peka na kwa makosa yake.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana zaidi. Twende moja kwa moja. Kama nilivyosema kwamba sijaona Cleopatra Marina kupatia shavu sana, yani kupatia nguvu sana kama msanii. Unajua kuna zile shamsham kama msanii akiingia sana kwenye lebo anakuwa na msanii wake au anampa ile shamsham na nini, mbwembwe nyingi sana zaidi mitandaoni na sehemu zingine. Unadhani ni kwa nini haswa zaidi hivyo?
Mimi nasema njoo ya Cleopatra Marina shafa bia mingi à propos de moi.
Na mnaongeaga naye tu, mna exchange mawazo na nini hivyo.
Yani sana naweza nikasema Cleopatra Marina elle est comme mon ami. Donc nasema ni vile rafiki yangu tu.
Okay.
Parce qu'on parle, tunaongea sawa washikaji tu. Yeah.
Ishafikia idea labda kutengeneza labda kazi moja hivi, mtengeneze labda yeye na yeye mkachangia idea na nini hivyo kufanya kazi kwa sababu ya timu.
Inya tukikutana tunaongea vingi sana, tuna Surtout tunakuwa sana tunapenda sana. On s'amuse surtout.
Tukiingia pale Kalemie pale, ni msanii gani ambaye unamkubali sana zaidi tukitoa msanii ambaye kwenye lebo ya ambayo kwenye Visionnaire Team?
Ah, nakubali basanii ba mingi sana.
Okay.
Il y a beaucoup des artistes.
Hebu nataka nitajie wasanii watano tu ambao unawakubali pale Kalemie.
Wasanii wakubali.
Wasanii watano tu ambao unawakubali wewe Kalemie pale.
Sio watano tu, bote na bakubaliaka.
Ah, nataka mimi watano tu.
Bote benisha basikia kana bakubaliaka. Bote.
Ya, kuna mpenzi ambapo Uvira anataka kujua kwamba nataka kujua wasanii watano tu ambao kidogo wana hawa watu kama management ya Visionnaire Team kinipata nafasi ya kufanya kazi na hawa watu, naweza nikafanya kazi na hawa hapa.
Wote. Wote wanafaa vizuri.
Au vipi? Msanii gani ambao huwezi kupenda ufanye naye kazi Kalemie?
Yaani msanii ambaye mnafiki. Mnafiki yani msanii mwenyewe anasema tukikutana ni kukritika katu benzake. Ah, msanii vile sipenda kufanya naye kazi.
Okay. Safi sana. Tuko Uvira tayari. Tutegemee nini hapa Uvira?
Akasema batoto ya Uvira j'espère batani découvrir.
Okay.
Batani découvrir comme Vladimir Shakis Boy. Niko nipenda kusema bategemee kupata vitu vya bien. Bategemee kama umu anakuwa.
Zaidi msumari.
Yani naweza nikasema tatumika nguvu sana porque batoto wa Uvira nabo bali Putin kama Putin.
Putin kama Putin. Au vipi?
Yeah.
Bila shaka Shakis, hapa Uvira kuna mastaa wengi sana zaidi hapa.
Yeah.
Ni msanii gani, msanii gani ambao labda wewe unamkubali sana zaidi hapa nyumbani?
Sio kwamba namkubali.
Okay.
Yani wasanii wote ambao nimeshawasikia hapa. Ba artiste presque benisha basikia, mimi nakuwa nabakubalia.
Okay.
Sauf que ungeniuliza bena bayua.
Okay.
Yeah.
Twende moja kwa moja. Niambie, nitajie list ya wasanii watano ambao unajua kama hao wasanii hawa management ikipata nafasi nitafanya kazi na wenyewe hapo Uvira.
Kuna kuko ba artiste bena kuko Achilian, kuko Mr Gave, kuko Brisexy, kuko il y a aussi l'artiste Malifin collaboration.
Okay. Okay.
Et il s'appelle qui? Il s'appelle alifanya collab na Stamina.
Alifanya collab na nani? Ah, Odenamzi ya.
Odenams wa ya wale ndio wasanii ambao nawajua hapa.
Okay.
Yeah.
Na ni msanii gani katika hao wasanii ambao unasema mimi naweza kapenda nifanye kazi na huyu hapa kama management ikinipata nafasi. Ah, mimi huyu hapa ndoto nilikuwa nalenga nifanye naye kazi.
Ah, yani mimi wote nawakubali. Na wote nawakubali na ikitokea nafasi nichague itachagua. Yeah.
Bila shaka tuko Uvira, tutegemee labda chochote kile labda kutokana na labda huenda kufanya kazi na msanii wote hapa nyumbani.
Ni programme ya management.
Okay.
Yeah. Management qui me propose, je vais faire.
Safari sio ya hapa Shakis. Safari sio ya kuishia Uvira, ni ya kuendelea.
Yeah.
Vipi kule mnapoenda kuna tupe briefing kidogo ya issue ambayo mnafuatia kule.
Sasa tunaenda kutumika. Ah, tunaenda kutumika ouais.
Safari hapa nasikia kama ni Burundi, Goma, Bukavu hivyo.
Ouais, mbea. Yeah, yani nikasema management iko na ilali iko natumika pour que ba artiste ba label ba fa bintu ba bien na ba représenter mafashi mwa mwa.
Okay.
C'est ça. Donc nasema ile yote ni programme ya management.
Unalenga msanii mkubwa kutokea Bukavu na Goma. Ni nani haswa?
Msanii kutokea Bukavu na Goma. Wasanii wajua.
Ah, kuna nini nasikia kuna issue ambayo nimeifuata na nini hivyo. Unajua mimi bana, mimi nachunguzaga sana zaidi.
Merci beaucoup. Naweza nikasema ile yote ni programme ya management.
Okay.
Ya management naweza sema kuna panga tu vitu vya bien pour que artiste wa label afanye vitu vya bien kwa bafan.
Okay. Shakiri, nisikuchokeshe kwa kumalizia malizia tu.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Shakiri hawezi kapenda wamfanyie haswa?
Kitu ambacho mimi sipendi wanifanyie ni kunisingizia.
Okay.
Ya kunisingizia kitu ambacho sikufanya, mtu anisingizie ni kitu kenye sipendaki.
Okay.
Yeah.
Ushaambiwa siku moja kwamba Shakiri bana anatumia waganga wa kienyeji sana?
Ah, kwenye wasanii, yani mubasanii bikosaki bile.
Okay. Na wewe usha nani kwenda hiyo?
Ah, kila artiste. Isha mimi kwa sababu nafanya vizuri, yani msanii kama anafanya tu bien bien. Batanga déjà vous suspectez, il fait ça, il fait ça, pour que akue vile ni hivi na hivi.
Okay.
Donc surtout les fans, ba mingi wanakuwa nafundea ma histoire. Eh, surtout les gens wanakuwa nafundea ma histoire, surtout kama mtu anafanya kazi ya bien, kazi inakubalika kubantu, eux pensent que alibamba, alifaje, c'est ça.
Okay.
Donc c'est normal mubusani.
Kuna kauli moja msanii hapo nyumbani ambaye ni Mr. Gave alisema kwamba yeye kwamba akifa kwa mfano na mziki wa Uvira unakufa. Wewe kama vile msanii mwenzake pia unaweza kumshauri nini?
Naweza nikasema utakufa kiaina fulani kupitia yeye. Naweza nikasema kwake yeye anavyoona. Yani akikufa kuna kitu ambacho kitapotea.
Okay.
Sijui utakufa, sijui yani akusema kwamba utakufa kivipi.
Akifa yeye mziki unakufa wote Uvira.
Sijui kama sijui utamshauriaje. Yani sijui ndio alikuwa anamaanisha. Sijui maida yake ni nini, sijui pourquoi alisema vile. Peut-être il a des arguments, iko na cause alisema vile. Yeah.
Inaweza kufikia wakati na wewe labda useme Shakis kwamba akifa na mziki wa Kalemie unakufa.
Sidhani.
Kwa nini?
Sidhani. Kwa sababu inaonekana kama mtu mwanadamu anaziba kifashi, Mungu anakuwa anafungula pengine.
Okay.
Leo mimi naweza kufa, pa place yangu panakia mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Ya Shakis bwana, mimi sina mengi ya kusema na wewe sana zaidi, lakini kwa kumalizia malizia tu. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Mapya Uvira.
Bah, merci beaucoup. Kitu nitasema, Shakis Boy, j'étais en 2023 Shakis Boy. Mais le 1er janvier 2024, je suis devenu Vladimir Shakis Boy. Donc nakia na nguvu tena kwa nakia mupya naweza vile. Kitasema batu wa préférer kupata vitu vya bien. Ba bale ba bani découvrir, batembele channel YouTube yangu, ba ndike Vladimir Shakis Boy, batoto ya Uvira, batoto ya Kalemie, il y a des gens peut-être ba Kalemie abaniua, il y a aussi batoto, surtout batoto ya Uvira ndio nasema parce que Mapya Uvira.
Okay.
Ouais. Donc bale beko nafuata émission, nilipenda batembele YouTube channel yangu, andika Vladimir Shakis Boy, Instagram Vladimir Shakis Boy, Facebook aussi Shakis Boy, Yauze Vladimir Shakis Boy. Donc je suis dans nikasema que ma plateforme za mingi sana niko. Ouais.
Bwana, acha mimi nikushukuru Shakis Boy.
Yauze, merci beaucoup.
Bwana, hapa ndipo mwisho wa kipindi chako Uvira Chemchemu ya Vipaji. Nite Sadiki Isa. Goodbye.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.